Rudi tu jana.
Oh, wow.
Yeah.
Habari.
Safi, mambo.
Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Tanzania.
Nzuri.
Naitwa Shakira.
Mi naitwa Queen.
Nimefurahi kufahamu.
Hata mi pia. Karibu.
Asante sana.
Washokea.
Yeah.
Yaani ambao nilikuwa nakusumbua kila siku kwamba yani nampenda kuliko kitu kingine bibi.
Wow.
Sawa sawa.
Oh.
Nimemuona.
Ambayo nilikuwa nakwambia.
Oh, kabla ya yote, kwa sababu nina furaha kumfahamu shemeji yangu.
Yeah.
Tuende chia.
Yeah.
Oh. Oh, Shem.
Yeah.
Yaani Shem, naomba unilindie. Yaani nampenda sana.
Usijali. Usijali sababu muda wote nipo naye. Usijali kuhusu.
Mimi nataka leo nipeleke kwenu.
Nyumbani kama unavyojua brother kaja jana tu. Kwa hiyo sita enjoy yani jinsi ninavyotakiwa yani kwa kweli.
Kwa hiyo tunaenda kulala guest leo.
Yeah.
Jamani. Sawa, sio mbaya lakini leo ndo mwisho kulala guest.
Yeah, leo ndo mwisho eh. Usijali.
Mimi nakataa, nataka unipeleke kwenu.
Unavyonifurahisha. Ah, wewe mkali.
Hivi umepajuaje hapa?
Hapa MJ napenda sana kukaa mazingira haya hapa ni kwa sababu kuna marafiki zangu ambao napenda nao kushinda nao.
Kwa sababu tumefika hapa yule mhudumu ukamuulizia kuhusu chumba, kwamba kile kile chumba chako cha siku zote.
Wengine mashauzi tu, si unajua?
Wewe kana wewe maarufu hapa.
Sio maarufu. Hapa MJ napenda sana kukaa mazingira haya hapa ni kwa sababu kuna marafiki zangu ambao napenda nao kushinda nao. Halo? Niambie. Ah, nitakuja mimi mwenyewe nyumbani. Blaza naye. Wakati mwingine yani nikiwa sipo, yani yeye hajisikii raha. Yeah.
Wewe.
Sana kukaa mazingira haya hapa ni kwa sababu kuna marafiki zangu ambao napenda nao kushinda nao.
Kwa sababu tumefika.
Baby.
Ngoja nikufanyie massage.
Staili mpya hiyo.
La, we.
Kulikuwa ninavyokuhitaji mimi. Alafu mimi najisikiaga raha kweli. Hii staili nyingine hii. Eh bwana.
Wewe, kwani sijawahi kukufanyia? Subutu.
Leo naona umekuja na staili mpya hii.
Si nakupenda. Sasa nisipokufanyia wewe nimfanyie nani?
Eh bwana. Kushinda mimi. Kweli da. Yaani hapa nimedata kweli hapa.
Kawaida. Sasa nisipokufanyia wewe nimfanyie nani?
Mjomba, mimi nilikuacha upate maji kwanza ili uondoe uchovu, maana ulichoniambia mwanzo hakijaniingia akilini. Unaponiambia hujaonana na mwenzako, nashindwa kuamini. Kweli kabisa hujaonana na Robi. Siku ile ile uliyopiga simu, mimi kulikuwa na vipesa vyangu kama 300,000, nimwambia bwana, kukicha kesho nipelekee benki. Sasa ulipopiga simu wewe tu nikamwambia hizo pesa usipeleke benki, mwenzio kapiga simu ana tatizo hili na hili na hili, umpelekee hizo pesa, chukua 210,000, 10 nauli yako umpelekee mwenzako. Hapo hapo hey, sijui mke wangu ana matumizi lita moja, nikamwambia isiwe tamaa, umeshaanza na hau. Sasa chukua 20,000 mwachie mke wako, lakini hizo lazima zimfikie mwenzako. Sasa unaponiambia Robi hamjaonana, ndio nashindwa kuamini.
Anko, kwanza mimi naona kama mimi sipendi. Sijui kwa sababu mimi mamangu ndo ashakufa.
Mjomba, usiongee hivyo. Wewe mjomba, unapoongea hivyo hata mimi unanitia uchungu. Wewe na Robi mimi naona kama baba moja mama moja. Robi mtoto wa kumzaa mimi, wewe umezaliwa na dada yangu mimi, damu moja yeye na mimi. Sikutengi wewe mjomba. Mimi ninachompa Robi na wewe nakupa hivyo hivyo. Kama Robi nimempa 10 na wewe 10, na inawezekana wewe nakupa nyingi kuliko hata Robi.
Asa anko, sasa kwa nini mimi Robi anipendi?
Ya, nasema hivi, yeye si kidume humu ndani. Sasa hii nyumba sio ya kwake, ya kwangu mimi. Wewe hulali kitanda cha Robi, unalala kitanda cha kwangu mimi. Hulali nyumba ya Robi, unalala ya kwangu mimi. Uli chakula cha Robi, unakula cha kwangu. Tatizo liko wapi mjomba?
Mimi hali ikizidi anko, mimi itabidi tu mimi niende nikapange.
Sio hivyo mjomba. Unapoongea hivyo, hutendi haki.
Wewe nini?
Wewe vipi wewe?
Eh? Nini?
Wewe nini rafiki yangu? Oya.
Una nini?
Tata. Tafu kaliwa na chui. Tafu kaliwa na chui.
Huyu tafuna mjamini?
Ndio.
Wewe tafuta tumemwacha kule.
Sasa
Sikia.
Tumwacha wote porini kule.
Hii ni kupo nyuma ya tanuru. Yeye alikuwa anaendelea kupakua mkaa, sawa? Wakati anaendelea kupakua mkaa, Mara akatukiwa na chui. Alafu hajamuona katukia. Da. Mimi mwenyewe hapa nipo. Da.
Wewe subiri ngoja kwanza bwana. Subiri ngoja, subiri. Kwa hiyo wewe umeona kabisa yani kaliwa kabisa umeona.
Nimeona kwa macho yangu, nimeona kwa macho yangu, kwa macho yangu.
Kwa hiyo ina maana kakamchukua au?
Da. Kaliwa kabisa. Da.
Oya, oya, hii ishakuwa issue hii sasa. Hapa hatuna muda wa kupoteza, kama vipi hapa tuendeni kwa mwenyekiti tukamjulishe hili swala.
Sasa rafiki yangu ushaambiwa mtu kachukuliwa na chui.
Sasa bila taarifa kutoa nafikiri itakuwaje sasa na mtu tumemwacha porini kule.
Ah.
Wewe vipi bwana, twende.
Bonge la chui tena matatizo haya.
Sikiliza wewe, sikiliza. Tusubiri sisi tuende huko kwa mwenyekiti.
Ah, mimi siwezi kukaa hapa, siwezi kukaa.
Sasa wewe
Haya matatizo tayari yashakuwa, mimi siwezi kukaa, taratibu twenzetu. Mimi hapa kukaa peke yangu siwezi kukaa. Ishakuwa tatizo hili.
wewe unasemaje? Twenzetu au? Twende kwa mwenyekiti tukamwambie sasa.
Kae hapo, njoo hapa. Kama hiyo, nafikiri dume la nyani. Eh? Kwa hiyo umekuja hapo hata salamu hakuna tena. Eh? Ana kuamkia mshikamoo.
Shikamoo baba.
Kamkie huko. Nipe pesa zangu. Nipe pesa zangu.
Nimeibiwa baba.
Umeibiwa? Wewe unacheza na mimi? Eh? Unacheza na mimi, umeibiwa eh? Siri zako zote ziko hapa.
Nani? Unajua watu wengine wakiwa kwenye starehe wanapenda vurugu vurugu tu.
Masumbufu jamani. Kina nani? Nyie vipi? Hapa ni ofisini. Sina kuuliza wewe hao kina nani?
Nikusamee. Nikusamee nini? Tulia. Tulia.
Tena kama unanipiga dada.
Nakuuliza wewe hapa ndo ofisini. Nakuuliza hapa ndo ofisini.
Sasa unapiga nini dada mwache?
Wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Mwanaume usijua kuridhika.
Nyie vipi? Robi hao kina nani bwana? Robi mwanangu niambia hao kina nani?
Mzuri nakuuliza sisi kina nani? Robi. Mwanaume usijua kutosheka. Eh? Unafanya nini hapa? Eh?
Nisamehe bibi.
Unayofanya hapa nyumbani umepata? Ni kitu gani ambacho kimekuleta humu ndani?
Bahati mbaya. Bahati mbaya.
Kwa nini unanidanganya huko ofisini?
Nashindwa kuelewa, Robi niambie basi.
Wewe mdada, kwa nini unanipotezea muda wangu? Eh? Kumbe una mambo zako na malaya zako. Kwa nini unanipotezea mimi muda wangu?
No, mimi sio malaya.
Wewe tulia, ongea mke wako inabidi unyamaze kimya.
Mama wewe mimi sio malaya. Yaani uniambie kitu.
Kaa kimya. Wewe kaa kimya.
Sikiliza.
Unasikia? Kaa kimya.
Dada, mimi unanipiga. Robi, naomba uniambie. Hawa kina nani?
Wewe. Naomba nikuulize swali moja. Nani wako huyo?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako sasa nakwambia mimi ni mke wake. Naweza kufanya kitu chochote. Na huyu wewe mbwa, sina muda wa kudili na wewe. Wewe umedanganywa kama nilivyodanganywa mimi. Umenielewa? Mimi nadili na huyu. Sisemi na mbwa, nasema namfuga mbwa. Robi, kwa nini unachezea muda wangu? Hmm? Kwa nini unanipotezea muda wangu?
Bahati mke wangu.
Naongea na wewe. Unafanya nini? Naongea na wewe. Unafanya nini? Unafanya nini? Eh?
Bahati mbaya mke wangu.
Bahati mbaya.
Achana. Yaani shemu ndio nakutegemea. Yaani sivyo kabisa jinsi ulivyo. Kule wanaume mbebeki kama mizigo ya mavi. Hata wewe. Yaani siamini anachokiona.
Sasa nachokwambia. Mimi natoka. Huyu ataingia. Nakupisha. Utakuja kuona wakati wa chuma, nakupisha unaondoka. Njoo kae kule. Alafu utajua maisha ya Achana.
Yaani mke wangu. Nisamehe.
Utakuwa utakuwa.
Yaani unakuja kucheza kama kesi ile machana nayo wewe.
Basi basi, chizi malaya wewe.
Usisogee. Niachie mimi. Shenzi.
Sasa
Yaani wewe kinachofuata. Na wewe shemu. Wewe usioridhika.
Mke wangu. Bahati mbaya.
Kumbuka, wanawake wa leo ni wachache sana wanaweza kujitolea kwa ajili ya mwanaume. Utanikumbuka. Endelea naye. Na kuruhusu mimi naondoka kwenye nyumba yangu, njoo wewe ukae. Nakuruhusu, unampenda sana huyu. Eh? Huyu si mwanamke zaidi kuliko mimi. Njoo nakuruhusu, njoo ukae kwenye nyumba. Mimi naondoka na wachia, njoo ukae. Nabeba kila kilichokuwa cha kwangu. Na kilichokuwa cha kwako usichukue.
Utaondoka mwisho. Yaani wewe utaondoka mwisho. Hebu usinishike, usiniteme, usinishike. Hebu. Hebu niache. Hebu rudi, rudi. Rudi. Rudi.
Malaya mkubwa wewe. Yaani umemtuma mkeo aje anizalishe mimi. Yaani kumbe wewe Robi una mke umeshindwa kuniambia. Eh? Kwani usiwe muwazi wewe kwangu? Naona hunijui Robi, eh? Eh? Robi, mimi nakuja kuzalisha, mimi naitwa malaya. Mimi ni malaya wewe. Ushaniona mimi malaya? Sinakuuliza. Yaani kuwa na wewe mwanaume alafu unaniita mimi malaya, eh? Kwani uniite malaya mimi wewe? Eh? Mimi naitwa malaya, unaona raha tu hilo jina ete? Eh? Wewe Robi wewe, jiangalie. Sasa sikiliza, sikupendi, sikuhitaji. Yaani naomba sahau kama ushawahi kuwa na mpenzi anaitwa Queen. Umesikia wewe?
Nisamehe.
Wewe mwanaume, kwanza una nini hasa mpaka uje unifanyie mimi hivyo? Unanizalilisha mimi? Eh? Robi. Yaani uje kunizalisha mimi? Yaani
Kwa hiyo kule uliko kwenda kucheza, kuchezea, kubwerereka na wanawake wengine kwa pesa zangu, kwa hiyo kule ndio kwenye wezi. Si ndio? Kwa hiyo hayo makahaba ndio amekuibia, si ndio? Mkeo kaja hapa kunidhalilisha, anataka talaka yake, kakufumania.
Asanteni sana, naomba tuwe tusikilizane. Leo tumeitana hapa, kuna kikao cha dharura. Naomba tukae kimya tumsikilize mwenyekiti nini atakachotueleza ili tuweze kusikiliza. Karibu sana ndugu mwenyekiti, uongee na wananchi wako.
Wananchi oye! Jambo la kwanza ndugu wananchi, ambalo linaniuma sana ndugu wananchi, kuona sasa hivi vijana wanafanya mambo maovu. Sasa hivi vijana wa kiume hiti wanachukua watoto wa kike na kufanya mambo maovu. Ndugu zangu, huku tunaenda tutafika kweli?
Hatufiki.
Swala la pili ambalo nalo linaniuma sana tena linanikera kupita kiasi, ndugu wananchi, sasa hivi tunakata miti ovyo porini, eh? Ndugu wananchi, mnakumbuka sio Tanzania rasilimali yetu kubwa tunategemea sana ni msitu.
Ndio.
Jambo la tatu ambalo linanikera sana tena sana, lakini inabidi nilikemee kupita yote, japo mengine yana muhimu, mambo ya ulevi jamani, eh? Ndugu wananchi, sasa hivi kijijini watu wanakunywa pombe ovyo. Yaani hapa kijijini
Kwa simweta. Nala kama
wewe
Seven.
heshimu kikao. Umesikia wewe? Wewe kamata, weka lock up.
Mimi
Weka lock up, pumbavu.
Huu sio utaratibu kabisa huu. Watu wanakuja na leo tumetoka kuzungumza sasa hivi hapa.
Wewe bwana umempa wewe ile hela pesa Leo pesa zake.
Ah, lazima niongee.
mimi haki wewe. Mimi
Mwache hapo na haki zake za msingi kaja kwenye kikao kaitikia wito.
Kingine cha tatu, ndugu wananchi, kuna tukio limetokea hapa kwenye kijiji chetu. Inasemekana mfanyabiashara maarufu anajulikana kwa jina la Tafu ameuawa na chui. Wewe ndugu zangu, natuma wanamgambo wawili sasa hivi waende huko porini wakasake mwili wa marehemu. Mwanamgambo, naomba masaa 5 mumshaletea taarifa hapa ofisini kwangu. Sitaenda kokote, na nasubiri nyinyi leo mniletee taarifa hapa ofisini kwangu. Sawa. Swala la mwisho ambalo nilitaka nilisahau, naomba nisilisahau, kuhusu wananchi kuchukua sheria mikononi. Jamani, hichi kitu mbona nimeshaonya siku nyingi, eh?
Serikali ipo kwa ajili ya nyinyi wananchi. Nyinyi wenyewe mmechagua serikali. Mmechagua nyinyi viongozi wenu kwa ajili ya kulinda nyinyi wananchi na mali zenu. Haya ndugu wananchi, nitoa kwa watu watatu wawili ili kwa mwenye swali au mwenye hoja aweze kuuliza. Haya, inuka bwana dunia.
Shemeji, naona kama kawaida.
Sasa huyu ataongea nini bwana hapo shambani?
Wewe nyamaza hapo, ona.
Huyu mlevi tu.
Huyu ana haki ya kuongea kama anaongea. Shemeji.
Hao ndio wakuja kutuharibia mila na desturi katika kijiji chetu.
Shemeji, ongea.
Ongea kama kawaida.
Ongea.
Mimi naongea jinsi na hao wanawake ambao wanajihusisha na biashara.
Kwa hiyo mwenyekiti ni kikao jamani.
Unajua ndugu mwenyekiti, kuna msemo unasema mwanamke akiwezeshwa anaweza, si ndio? Sasa watu mbona mwaga pesa yangu, lakini samahani mwenyekiti, sisi tunawawezesha sawa. Wanamgambo wanakuja wanakamata, wanaweka lock up, sawa. Wengine wanachukuliwa kwamba wao ni wanawake feki hapa kijijini, ndio? Sasa basi, mimi nasemea wanawake ambao wanauza pombe kama chang'aa, gongo, sawa, kuna nzuki, sawa, kuna mtama, sawa. Kwa nini wasiwezeshwe na wao, sawa, wakafanya biashara kwa kibali na ruksa kabisa? Nadhani ndugu mwenyekiti, kwa nidhamu yako hili naomba lipitishwe. Asante sana.
Haya, inuka bibi.
Asante. Baba yangu.
Wananchi oye!
Oi.
Kwanza tunasikitika kumpoteza mwanakijiji mwenzetu, halafu pia mengine ambayo ameshaongelewa. Kama kweli sheria imewekwa, basi itiliwe mkazo ili mtu akikiuka basi alipe fine au awekwe ndani kabisa. Hiyo itakusaidia kukuongoza wewe mwenyekiti, na tunahitaji amani katika kijiji chetu. Tunahitaji tu utulivu, amani, ili tuwe na mshikamano na tuendelee. Asante.
Asante, umeongea hoja ya msingi. Kuna mwingine mwenye swali?
Nipo hapo mwenyekiti. Mimi bwana mwenyekiti, kuna swala ambalo linaniumiza sana. Tena linaniuma katika kijiji hiki. Miezi mitatu iliyopita nilienda kukata miti misituni. Wakati mlivyonikamata mlinifunga mimi hapa msituni. Sawa? Lakini juzi kati tu hapa hao watu wawili walienda kukata miti hapa. Mlivyoweka hapa siku wamekaa siku 4 mmewatoa. Sawa? Ina maana hii sio haki. Kama inatendeka haki basi tuangalie haki. Huu ni uonevu tu katika kijiji hiki. Mimi nakwambia kweli, huu ni uonevu.
Sema.
Lazima niongee ukweli kwa sababu bibi yangu mwenyewe ananitegemea mimi. Leo inaniuma bwana.
Mwenyekiti, mimi nina swali. Hapa tumekuja kuzungumzia matatizo.
Sema shemeji.
Na sielewi huyu anazungumzia hoja, analalamika au anauliza swali. Kwa sababu swala la kukata miti tulishaliweka hapa tangia siku nyingi, tulishalipitisha. Bila kukata, bila kama huna kibali cha kukata miti kule shambani, wewe ni mtuhumiwa tu. Sasa simuelewi huyu katuhumiwa. Swala la wenzake ambao walikata miti wakafungwa siku masaa 4, inawezekana labda walikuwa na kibali, walikuwa na kibali halali tu cha kukata miti. Huyu ni mjinga tu, mpumbavu tu mmoja.
Bwana nenda huko bwana wewe.
Asishughulishe. Mwenyekiti, swala lingine ambalo ninaliona la msingi ni namna ya kutafuta mwili wa mtu wa wanakijiji mwenzetu. Tulete mwili wake tuzike. Tumepoteza mtu bwana, tumepoteza jabali. Ni hayo tu mwenyekiti.
Kuna mwingine mwenye swali? Sina muda wa kuwapotezea sana. Kwa hiyo wewe nimekwambia umpeleke lock up. Nimekwambia kama mlevi mpeleke lock up.
Wacha nipige, acha nipige.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
Wewe.
Acha nipige.
Mwenyekiti, wanamchokoza wenyewe tatizo lake bwana.
Acha nipige.
Wewe mgambo, hebu mpeleke lock up.
Waichokoza wenyewe za.
Hebu mpeleke lock up.
Waichokoza wenyewe mimi niache. Niache huko basi.
Kama ukutoa pesa yangu leo, hii nyumba haifai. Ondoka kwanza. Nipe pesa yangu. Kweli kweli. Ondoka. Cheza na mimi wewe. Koti wa matona ya mtapulo ya Chingwanda. Mbavu. Huje na pesa yangu huko. Mungu na hapa. Cheza na pesa.
Naogopa kaka bwana.
Nani? Kaka.
Ndio. Kuna siku ile umenichelewesha kaka, amenipiga, amenisema.
Tena kale kasi chako kale sikapende nakachukia. Unajua nakachukia.
Sasa umpendi shemeji yako?
Shemeji yangu
Eh.
yule kasababisha juzi kwa mwenyekiti bakora 30.
Bakora 30.
Alafu anaongea ongea eti anatembea mdogo wangu Queen. Yaani siku yule nikimshika nitamfinyanga finyanga.
Unamweza?
Nani?
Yeye, unamweza?
Kale kafupi fupi kale? Mimi?
Unamweza?
Ha.
Kuja. Usisema muogope.
Je, tuko polini huko.
Sasa usisema muogope. Mbona utakukimbia?
Acha masiara bwana.
Unamjua kakaangu.
Basi wewe haraka haraka. Mbona utakuwa mke wangu wa milele. Kwani uamini hilo? Kwamba mimi nitakuoa wewe.
Mwanaume si mwanaume.
Maneno yetu
Ndio.
tena leo, yaani leo umefanya maradufu ya siku zote. Mimi nimejihisi kama mpya.
Nyanga maneno yao.
Basi wewe upende kusifiwa na zawadi yako.
Zawadi gani? Wala kunidanganya.
Nitakudanganya wewe. Umefumba.
Nakumba.
Sasa mbona unaona?
Ah. Mimi wakati sioni basi sitaki.
Basi narudisha zawadi yangu, zawadi yangu. Alafu naomba nikupe.
Basi.
Tayari.
Tiki nipi basi? Tiki? Ah, unaanza masiala yako bwana, nipi mimi nachelewa. Tiki. Bwana mimi nachelewa. Tiki. Tiki. Bwana.
Hivi kwa siku unafyatua tofali ngapi?
150.
150. Bado kidogo hiyo.
Ajitahidi sana mwanangu. Unajua nataka nitoe kidude hapa mwanangu.
Uongo cha tofali.
Msosi mzee, unajua.
Iwe msauzi.
Chabia.
Nini tena?
Sado. Vipi kazi niliyokutuma?
Kiukweli ndugu mwenyekiti, kwetu kazi imekuwa ngumu sana kwa sababu tumezunguka kila sehemu, msitu mzima tumeumaliza, lakini hatujaweza kufanikisha kumpata mtu wala mfupa.
Na kijana vipi?
Ni mmoja kati ambao wanatuharibia misitu kule, lakini tuliweza kumuokoa, lakini kwa sababu movement za hapa na pale kule polini tulishindwa kumhoji. Hebu muulize mwenyewe atajua.
Bwana mdogo. Ulifuata nini polini? Polini ulifuata nini naongea na wewe?
Yaliyotukuta huko kiukweli sio madogo. Nilikuwa mimi na rafiki yangu tulikuwa tunajenga tanuri letu. Mara ghafla mimi nikamwona chui. Nikajaribu kumshtua mwenzangu tukimbie, lakini mwenzangu alikuwa ni mzembe sana, alikuwa ni mwoga, yaani alikuwa hajui afanyeje. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mwenzangu akarukiwa na chui, mimi ndio nikakimbia. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, yaani nimenusurika kufa.
Hebu mkiitwa mnatembea bwana. Mimi natembea goigoi. Jamani, nimewaita sitaki matatizo. Yule mnyama sitaki kumuona mimi. Eh? Kwanza niambie yule sijui umempataje? Eh? Umtie polini huko, umempataje, umemkamataje uje naye hapa? Jamani, ile mali ya wenyewe, mali ya siri ile. Nasema hivi, sitaki kumuona. Kesho kesho kutwa ukirudi polini huko, rudi naye.
Au piga lungu, fukieni kwenye shimo la taka. Sitaki matatizo. Mtakwenda jela nyie. Oh, shauri yenu.
Anko yule pale tukimuuza tunapata hela.
Kimuuza unapata hela, ina maana wewe una soko la wanyama pori. Wewe unafuga wanyama pori, mali asili ile. Wenyewe nyie. Shauri yenu. Nasema hivi, nendeni. Sitaki kuona mnyama yule. Haya, mambwa tufuge na mapaka tufuge na hao tufuge. Ah. Ondokeni bwana. Mwende. Niletea balaa mimi. Kweli nyama la porini ukalete ndani kwangu. Huoni hata aibu? Mungu atufuge, paka tufuge, na hao chui tufuge. Mmeruhusiwa nyie?
Alo, Ali. Mume wangu amenipiga, ameniumiza. Mume wangu amenipiga, ameniumiza. Naomba uje nichukue mimi niondoke, nimechoka. Nimechoka nakwambia, nimechoka mwenzenu, mimi nimepigwa. Nimetolewa alama kibao usoni, mikononi, nimechoka. Mimi naomba uje nichukue. Naomba uje nichukue. Kumbe niko chini ya miguu yako. Naomba hali laiti ungeniona. Laiti ungeniona mimi nilivyo, naomba uje unichukue. Nimekuwa mateso juu ya mateso, kupigwa juu ya kupigwa.
Wewe nini sasa? Unaongea peke yako, umekuwa chizi? Kaza kuuliza nini?
Nataka kangu nirudi nyumbani.
Wewe mbona wa ajabu? Hivi viki rahisi rahisi tu nataka talaka, mimi nikupewe talaka uondoke. Wewe una hakika wewe vizuri? Kwa kosa kitu, kwa kosa gani? Nikupe talaka mimi mke wangu wewe?
Naomba nikapumzike nyumbani kwetu.
Hiyo talaka wewe haupati. Wewe una kwenu wewe? Kwenu ndio hapa. Anakwambia wewe una kwenu nani? Chukua begi lako nenda ndani. Chukua begi lako. Twende ndani. Twende ndani kwa. Ole wako nikuone unatoka humo ndani. Nikusikie unatoka afu nikuone utamtema fungu chako.
Hiyo sauti ya mdogo wangu. Hiyo sauti ya mdogo wangu. Mdogo wangu. Minyato! Minyato! Minyato!
Kamsaidie. Kamsaidie. Kamsaidie.
Jamani!
Kamsaidie.
Jamani! Jamani, njoni mtusaidie jamani. Jamani, njoni mtusaidie.
Kamsaidie.
Jamani, njoni basi mtusaidie. Njoni mtusaidie.
Kamsaidie. Kamsaidie. Anakufa. Kamsaidie. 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 Kamsaidie.
Chui.
Hapa kila mtu na mambo yake bwana.
Shemeji, nimepata
Umepata nini mbona na wewe?
pombe. Huoni pombe.
Yaani hapa kuna msiba afu unatafuta pombe.
Wewe msiba ni
Unakiuna.
Kwani hamuoni msiba?
wewe msiba kafa mama. Mimi bwana.
Tiki wangu nimempoteza.
Tiki ipo wapi?
Mtiki ameuawa na chui porini. Tiki wangu. Tiki wangu.
Wewe sikiliza, unasikia?
Tiki.
Tiki mdogo wangu mimi kaliona chui.
Tiki wangu ameliwa na chui.
Faide. Faide.
Tiki wangu kaka, mimi nitampata wapi Tiki? Kaka Tiki wangu. Tiki wangu kaka. Tiki wangu.
Kisa mdogo wangu kapotea mnajua.
Tiki wangu.
Tiki wewe ndio utanipeleka.
Shemeji salama.
Hapa sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa, sogea. Simama. Sogea hapa. Sogea. Sogea. Sogea kule. Sogea, sogea pale.
Ushirikiano wenu tukachukua maiti ya mdogo wangu.
Nani anaenda kijijini? Nani anaenda polini? Shemeji wewe unaenda?
Baba wewe na mama yako.
Mimi naenda kumtafuta Tiki wangu.
Wewe akili una nende kwa chini.
Tiki wangu mimi naenda, mimi sitaki. Mimi sitaki, mimi naenda kumtafuta Tiki wangu. Mimi sitaki, naenda kumtafuta. Semeni. Mimi sitaki. Tiki wangu.
Kuita hapa tuweze kumsaidia huyu mdada. Kana wali amenitumia pesa kwenye simu hapa. Sema si unaona matatizo hapa kijijini rafiki yangu. Maduka yote yamefungwa. Kwa utanisaidia vipi rafiki yangu? Fanya hivyo kicha wangu. Unajua hapo mume wake akimkuta hapo nafikiri itakuwaje?
Lakini haya matatizo ujue mnatafuta watu. Matatizo ujue.
Basi naomba mtafute sehemu ya kunihifadhi japo kwa muda tu.
Ni hata ukifikiria hivyo hatutafanya lolote. Haya ameshatokea, ameshatokea tu. Au sio?
Lakini hapa mimi sina hela. Itabidi niende nyumbani nikimbie fast ndio nikuletee hela.
Fanya hivyo basi.
Mwenyekiti, afadhali nimekukuta mwenyekiti. Nimekuja kule ofisini kwako, nimekukosa.
Bwana Tipa, kwanza salamu ndugu yangu.
Nashukuru nimekukuta kwanza.
Kwanza tunasalimiana kaka.
Naelewa hilo. Mimi ni mzima, najua na wewe ni mzima, mradi nimekuona mwenyekiti.
Basi
Kwa sababu nimeonekana kwamba mimi nina matatizo.
punguza gazi ba, ongea taratibu, punguza gazi.
Sina jaziba mwenyekiti. Ila nina hasira. Nimepita, nimetoka kwenye ofisi yako juu kule, sijakukuta. Lakini kwa maana wewe ni mtu muhimu kwenye hichi kijiji, nimeamua kukufuata mwenyewe hapa nyumbani. Nimekuja kushtaki. Kocha kutembea na mke wangu mimi mwenyekiti.
Bwana Tipa, kwenye vikao kitu kama kila siku. Ulimkuta kocha na mke wako?
Nimemuona kwa macho yangu mimi mwenyewe mwenyekiti.
Sasa kama umemuona, tunakuja kwenye serikali
Sasa nimekuja kwenye serikali, serikali si wewe mwenyekiti.
sawa, sasa punguza gazi basi.
Nimefanya kosa mimi kuja hapa.
Punguza gazi basi sasa. Basi njoo ofisini tukae tuongee. Mambo tunaongea kiofisi.
Haya mambo ya ofisini haya.
Hakuna vita kutafuta baba na marungu kama hivi.
Haiwezekani mwenyekiti, kocha kutembea na mke wangu mimi. Ina maana kama hajaona wanawake wote kwenye kijiji hichi bado kuja kutembea na mke wangu.
Sasa hivi sio menyato tena.
Sio menyato, ni bwana Koshi, mwizi wangu nimempata.
Basi hata kocha naye kama sio kama mtu mwingine. Ndio maana nakwambia kaa chini tulia uzungumze.
Koshi, Koshi naongea naye. Sasa mimi mwenyekiti nimekuja kukushtakia kwako. Nitakachomfanya bwana Koshi nakijua mimi mwenyewe. Niache. Kwa sababu hawezi mtoto mdogo kama yule pale akafanya mambo kama haya.
Bwana Tipa, tafadhali Bwana Tipa.
Mimi nimetoka mwenyekiti, niache mimi niende. Ila nitakachokifanya mwenyekiti utakuja kuhadithiwa mwenyewe. Hivi huyo mwanamke ana matatizo gani? Ina maana kumpenda kote kule na bado kaondoka nyumbani kwangu. Ishakuwa shida sasa. Haya yote najua vishawishi. Koshi utakuwa na tatizo. Tapigana mpaka damu yangu ya mwisho. Lazima nimrudishe nyumbani kwangu mke wangu. Koshi atanitambua mimi ni nani. Lazima atakuwa kwa Koshi.
Pande Sado. Apande Sado.
Mheshimiwa, kiukweli hali si nzuri mwenyekiti. Yaani kati ya kijiji kwetu kikweli hali si nzuri mwenyekiti. Kiukweli mimi mwenyewe nashindwa sijui ni jinsi gani tunaweza kukabiliana na hili tatizo. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumefanya uchunguzi katika haya matatizo yote yanayotokea, chanzo tumeshakibaini.
Tatizo ni nini?
Ndugu mwenyekiti, yule chui kakasirika vile mpaka anajeruhi watu, anafanya matendo ya ajabu kwa sababu mwanae kapotea.
Hivi itakuwa mtoto wake ameenda wapi?
Sasa hilo sisi kikweli hatufahamu.
Lakini mafande, nimekupeni kazi ya kulinda msitu eh? Iwe sasa mnacheza iwe mpaka anafikia mnyama kuwa na matatizo kama kijiji. Nyinyi ndio chanzo kikubwa. Matatizo yanatokea hapa yote nyinyi ndio chanzo. Nyinyi ndio kazi yenu kulinda ule msitu.
Hapana, hapana.
Haya, mshawisha ile tabia yenu mbovu ya zamani ya kuchuna chuna ngozi za wanyama tena kule porini.
Hapana ndugu mwenyekiti. Lakini mwenyekiti, kuna kitu mimi nimegundua. Ili tukomeshe hii tabia ya kujeruhi watu hapa kijijini kwetu, yule chui inabidi mama mtu tumtwange risasi.
Hapana, hapana, no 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 no. Afande, kuweni makini.
Mwenyekiti.
Nasema kuweni makini. Ehe, unasemaje?
Mwenyekiti, mimi naona tu labda tuombe hata wananchi kwamba atakaiona maiti ya huyo mtoto Au atakayemuona tu mtoto anazagazagaa chui atoe taarifa ofisini ili tuweze kumrudisha.
Hilo ndio sahihi. Hilo ndio sahihi. Nitaitisha mkutano haraka sana leo jioni.
Sawa sawa mwenyekiti.
Mwite Minyato aje apige mbiu la mgambo, tuite mkutano haraka.
Mke wako yuko wapi? Mimi ndo mlinzi bro bwana, haipo.
Sitaki matatizo na wewe Kosi. Kosi sitaki matatizo na wewe. Sasa kwa mke wangu Kosi. Sasa kwa mke wangu Kosi.
Ndugu wananchi, mbona mko wachache?
Mwenyekiti, mpaka dakika hii wengi wao wana hofu, wanaogopa hata kutoka nje. Wengine wao mkuu wanajifungia ndani, haja zao zote wanamalizia ndani. Na isitoshe hata mimi mwenyewe naogopa kutembea, naogopa.
Huyo mnamuona hapo amepoteza mtoto wake.
Pole mwanangu.
Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anaye taarifa, naomba aniletee kwangu mwenyekiti hapa.
Mwanangu pole, maskini ya Mungu, pole mwanangu, kazi ya Mungu utafanyaje mwanangu? Pole sana eh? Nakuhurumia mwanangu, nifanye nini ndugu yangu? Kazi ya Mungu haina makosa mwanangu, pole. Pole mwanangu, nyamaza kulia mwanangu, pole, ndo kawaida. Kazi ya Mungu mwanangu haina makosa. Samahani sana mwanangu.
Naombeni mnisaidie nimpate mwanangu.
Sasa tutampata wapi? Na Mungu mwenyewe ndo kishaamua.
Ndio na kijiji wenzangu, sina mtu wa kunisaidia zaidi ya nyinyi. Naombeni mnisaidie.
Fungua mlango. Nimekwambia fungua mlango. Fungua mlango mwanamke.
Kuna chui huyu ambaye anafanya uhalifu hapa kijijini, anayeua watu na kujeruhi. Jamani, inasemekana chui amepoteza mtoto wake. Kwa hiyo kama kuna yeyote anaye taarifa ya mtoto wa chui, aidha mtoto akiwa hai au akiwa amekufa, naomba niletee taarifa ili tumrudishie mama chui wake, mtoto wake kule porini, huenda ukawa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki niwapotezee muda, na kwa sababu hali imekuwa ni mbaya, naomba kila mtu akaendelee na shughuli zake. Wewe vipi?
Ah, mwenyekiti samahani, samahani kidogo. Jamani, samahani jamani. Turudini jamani, mara moja tuzungumze.
Rudi nimsikilize.
Hili tatizo lote linatokea hapa kijijini. Mimi niko najua ukweli wote.
Eh?